Nilikuwa naambiwa danga kwa siri, leo nimeyaona. Chumbani kiomba mahitaji ya mwili mwenzangu na nyima. Ndio maana kule upande wa pili kina fulani wananena, wanitia udhalili. Yeah, it's your boy Black Africano represent BWS Connection, Selector Mandizi, Good Mambwe. Sidhani kama nitakuwepo kwa sababu tayari nimeshakanusha huko. Na sio kwamba nimekanusha, management tayari imeshaamua.
Lakini ilikataa.
Platform Show. Platform Show.
Ladies and gentlemen, welcome to the show in Shobab Kubwa Mara now, of course in Platform Show. Shoringa kugira ishobore kuguha exclusive zigize entertainment ngayi iwacu mu Burundi ya 257. Mvuze ko of course ni entertainment ngayi iwacu mu Burundi. Platform Show tumwe kuri page yacu Facebook yagizwe izina rya Platform Show, no kuri chaîne yacu ya YouTube naho nyene Platform Show, Instagram Twitter Wegla Platform Show, hama wandike ko 257. And this is how we do. On the microphone muri kumwe na Egexo, the real special boy from FAP. Behind the camera Juma Cristiano Mreno. Rwanda kwa kabiri ndi kumwe na Mr Romantic. Kuna lingine jina ambayo ushaongeza?
Hapana.
Mr Basi.
Sija.
Welcome bro.
Eh bana, asante sana.
In the second time tunakutana kwenye kipindi cha Platform Show.
Yes, of course.
Najua hii media ni ya nyumbani bana, eh?
Eh, sana. Yaani kizazi zaidi yani. Eh, sana.
Bana, kwanza cha kwanza umenipiga kweli kijio ambayo mpaka hivi sijajipata mzee.
Ah, si unajua tena kazi kwenda mbele. Eh.
Huu fundi wa kutengeneza video hivi, fundi Black G anachangia percent ngapi kwa kutengeneza video?
Labda nishukuru management yangu kwa sababu ni watu ambao wana idea nzuri sana na wanashirikiana na kameramani mzuri ambaye ni Andile director mzuri sana. Yeah.
Na mwisho wa siku mkaachia video kali ambayo kwa sasa nimeona location zilikuwa za kinyama sana. Tuambie Black G, idea ilikujaje mpaka mkaweza kuchukua ile title basi na mkaweza kuitunga vile na mwisho wa siku mkatengeneza ngoma kama ile?
Yeah, idea ilikuwepo ni kwa sababu ile idea ile nyimbo ilikuwa ni mtu ambaye akanipa, ni idea mtu kanipa, unaonaje hichi kitu vipi, nini na nini, yani inaonekana ni kitu ambacho kilichomgusa. Umeona eh? Nikasema idea nzuri kuifanyia nyimbo, ikakutana sasa na mazingira yale ya mimi naisha mashauzi kukutana nini, ikabidi tusema idea ambayo tulitendee haki.
Hii Black G haitakuwa ukisema kuwa ni mtu alikupatia ama ni true story yako ambayo kufikia siku zilizopita hivyo?
Ah, sio true story kwangu, ni true story kwa watu, kwa maisha ya watu wengi sana. Yeah, of course. Unajua sisi ni watu ambao ni wabunifu. Tunafanya vitu ambavyo tunakuwa tunafanya vitu ambavyo vinafikia watu wengi katika maisha. Inaweza vikanifikia mimi, ima wewe au mtu yeyote yule.
Kila mtu anaweza kumfikia.
Yeah, of course. Yeah.
Na mwisho wa siku akatengwa. Black G naona kama ulitengwa vile afu denda wanalikula vile. Vipi, mbona hujachukua script, hujachukua wewe ukacheza hii script hapa nini?
Hai, mambo ya kizamani. Unajua kuna ma actor, kuna ma video vixen, kuna ma king vixen kama ulivyoona hapo, watu ambao wana uzoefu wa kuact, unaona eh? Ni kitu kizuri kutumia watu kama wale kuwapa nafasi na wao, tusiwe wabanizi sana tukajipendelea. Sio kila kitu uonekane. Kama kuonekana tushaonekana, sisi tunafanya tu ya.
Na wanakujua tayari.
Of course man. Yeah.
Black G, wengi walitegemea kuona nyimbo kama tarabu nini, Black G akapiga tarabu na Isha Mashauzi, lakini mwisho wa siku mkakuja badili mfumo na mkautendea kingoma. Tuambie hii video mlifanya siku ni ile siku Isha Mashauzi alikuwa hapa ama ngoma mlishutia Bongo?
Video tulifanyia Burundi, kila kitu ni Burundi, lakini audio ilitengenezwa kwa mkono wa Burundi na Tanzania. Yeah, of course.
Sababu na kwenye cover nimeona Liza Classic pale kaweka vinanda. Okay, sio ni tusikawi sana kwa hii video, lakini kitu ambacho nimeshakiona kwa hii video ni mfumo ambao mliutumia hatukuweza kuona kwenye video yoyote nyingine hapa Burundi. Andi mtakuwa mmemlipa hela nyingi ama ilikuwaje?
Mimi niseme kweli ni kwamba Andy ana bei yake, na ukitaka kufanya vitu vizuri zaidi ana bei yake pia. Naweza nikasema labda sisi tunafikaga kule ambapo ni mwisho kwake.
Kama milioni ngapi hivi?
Mimi sitoi pesa mwanangu, lakini najua utatafuta management yangu uzungumze nao sasa.
Lakini management inaweza kuambia tulitoa. Isha Mashauzi kwenye dakika ya kama moja hivi na sekunde 30 aliweza kuvalia nguo ambayo ina bendera la nchi yake. Black G haujavaa Burundi, kwa nini haujavaa hivyo na yeye kawaida kasha jivika ile nguo ya nchi
Nikuulize swali na wewe hapo. Hiyo nguo kavaa ni ya wasanii au ni ya wacheza mpira?
za mpira?
Mimi ni mcheza mpira.
Lakini ilikuwa na logo ya nchi.
Nakuelewa sana. Kwani Black G ni msanii wa wapi?
Oh, Burundi.
Director ni wa wapi?
Burundi.
Hapo tuliposhutia nyimbo ni wapi?
Burundi of course. Kingine watajiuliza ni kwa nini Black G leo hakumwimbisha Kirundi. Kisha masoza chani pale Kirundi hata kidogo angalau.
Unajua hizo style nilizoimba, hiyo style hiyo na Kirundi ni kitu ambacho ni vitu tofauti, yani vitu tofauti kusema hata yani vinoge. Yeah, ilikuwa idea ilikuja, lakini kaona kwamba hamna, nitakuwa niko naua mahadhi ya hizo nyimbo kwa sababu mimi nilimchagua kuimba naye, namjua anaimba nini, namjua anapiga style gani, zote anapiga, lakini kwa Kirundi pale hamna mwanangu, hamna, isingefaa.
Yes, video creation hiyo ya YouTube ni Black G BDI. Murashobora kujaja ukasiga commentaire, ukagira like, share ziba zikenewe. Hamusize ko commentaire yaja ndazi Black G commentaire zanyu abazikeneye kugira ashobore kugira iyindi ntambwe, ashobore kuraba amakosa, ashobore kuyakosora. Black G ni kiukweli tu video iko fresh na mwisho wa siku ninipiga pale luke kichwani ambayo ni ya kizazi sana. Mwisho wa siku nikaikubali.
Na luki leo sina, nimetoa.
Kwani umetoa? Kwa nini?
Nimetoa. Si unajua mambo mengine inabidi unabadilika, mwaka mpya unakuja, inabidi tucheck mambo mapya.
Mwaka mpya ukija na mambo mapya.
Na mambo mapya of course, yeah.
Sasa mwaka ukishaanza Black G tusubiri nini? Concert, video tena vipi?
Mambo makubwa tu kwa ufupi. Mambo makubwa, mambo mazuri kwa mafans wangu, kwa mafans wa muziki wa Burundi, wategemee. La muhimu ni kutusupport na kutufollow, subscribe channel zetu, basi hamna kingine.
Tofauti na wengine, Black G ni yule mtu ambaye hana mbwembwe kwenye kupitia status yake ya WhatsApp. Ni kwa nini Black G haipo hivyo?
Unajua status ya WhatsApp sio maisha yangu nayoishi mimi. WhatsApp ni WhatsApp na mimi na maisha yangu binafsi. Wanaotumia mbwembwe za WhatsApp ndo, yani manake ndo umri wao unawatuma wao kwenda huko. But not me.
Unafikia pale pale kwenye status za WhatsApp.
Ndo akili zao zilikoishia, lakini mimi sina hizo. Alafu mambo ya kuongea ongea sana mambo ya kike. Mimi mtoto wa kiume mwanangu.
Na inabidi ukaze kama mtoto wa kiume.
Mimi kimya tu, kimya changu kitafanya nijue mambo mengi kama kawaida. Sana.
Lakini kuna kitu ambacho sijakipata siku zilizopita hivyo, uliwahi kuuliza mafans eti tuambie wanataka video gani, lakini mwisho wa siku video walizitaja pale, haujaachia video hata moja. Kwa nini umefanya hivyo?
Yeah, unajua kweli wao tuliuliza, lakini tunajua kwa nini kuna watu waliotaja nyimbo pale fulani fulani, sio kama hazipo wala hatujazifanyia kazi. Kuna baadhi walizotaja zipo tayari. Lakini sisi tumekaa kimya, tumeamua kufanya hivyo kutokana na mfumo.
Na kama zipo je, vipi zitatoka ama management ya JMO?
Sasa ukishapika chakula mwisho wake ni sikuliwa.
Kinandiwa.
Basi subiria.
Sio mbaya. Kupitia Instagram yako tarehe ilikuwa kama tarehe 2 Disemba ndipo uliachia cover ya Coming Soon ya ngoma yako Naisha Mashauzi. Nikijaribu kuangalia posti zako zilizofuata vile vile ilikuwa ni ya kutambulisha kipindi ambacho utakifanya, na mwisho wa siku katupatia ngoma pale. Kabla ya hapo Black G kwenye Instagram yake tarehe pinapita siku 4 hivyo Black G kaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram vile vile na Facebook kuwa hataonekana kwenye video, kwenye show. Kwenye show ya Bantu Boy Concert. Black G, lakini mwisho wa siku ulikushaweka kwenye cover ya show. Vipi?
Unasemaje? Mimi sijakusoma mwanangu, unajua kile yangu ilikuwa imeishia huko.
Mzee unapenda kujiweka vizuri.
Asilona sehemu yenyewe ni wewe tu, acha uoga.
Nilikuwa nasema hivi, pinapita siku 4 ambayo uliweka wazi concert ya Bantu Boy cover yako, na mwisho siku kaiweka alama ya red na kuonyesha kama na ukaandika kuwa hautahudhuria kwenye hiyo show, lakini umekuwa ushawekwa kwenye cover na mwisho siku akasema kuwa haukuambia
Ndio. Kitu kimoja mimi naweza nikasema ni kwamba kweli hii account ni yangu. But mimi niko chini ya udhamini. Niko chini of course, udhamini wa management yangu.
ya management.
Sasa kuna mambo mengine, ile swala nimelizungumzia hata huko nilikotoka BTV nini sijui wapi. Ni mambo madogo kwa ufupi yameshakuisha, tuachane nayo cause ukitaka kuongea sana kila mara nikiwa kwenye nafanya interview nitakuwa niko naamsha kitu fulani, umeona? Kama ubaya, fitna, roho mbaya. Wakati mimi siko hivyo. Sasa sipendi kuzungumzia hilo swala kwa sababu kwangu mimi binafsi nahisi kwamba halinikosti kitu chochote.
Lakini ukishaposti kwenye mitandao tayari ishaenda.
Chochote. Basi ndio imesha kwenda, lakini siri ya kazi, tuseme kwa ufupi, siri ya kazi. Siri ya kazi ni nini? Si mafanikio.
Mafanikio.
Na basi
Na mwisho wa siku Black G hatutakuona kwenye show.
sidhani kama nitakuwepo kwa sababu tayari nimeshakanusha huko.
Na sio kwamba nimekanusha, management tayari imeshaamua.
Lakini na unasemekana kuwa wewe ulitaja na kusema kuwa muziki ni kazi na vile vile kazi inahitaji malipo. Je, Bantu Boy ikija leo ikasema Black G unahitaji ngapi kwenye show tukulipe afu ukafanya show?
Umeshasema Bantu Boy, Bantu Boy ni lebo. Watazungumza na Leki, Leki na yenyewe ni lebo.
Yani nilikuwa nasema Leke wakija kuwaletea hela Black G anaweza aka perform.
So unaona kama itakuja official, itakuwa ni official. Mimi ni mfanyakazi. Kwa nini nisiende?
Na mwisho siku utakubali ya matokeo ya.
Kwa sababu sina ubaya na mtu, sina kinyongo na mtu, nitakwenda kwa nini? Wakielewana na management kwa management, yani fresh nini? Kwanza mimi kwangu kivyangu ningependa waelewane kabisa kwa hali yoyote, ili kuwaonyesha watu kama kile wanachofikiria ni tofauti na sisi tulivyo. Yeah.
Lakini kidogo ni kwamba wakati walitangaza show na wakatoa picha za show, ilipita siku nyingi Black G hujapost na hujasema. Ulikuwa bado hujaiona ama vipi?
Wewe huwezi kujua kama palikuwepo mazungumzo kwanza ndio tukaamua kuamua ile.
Mazungumzo yalikuwepo sasa.
Yeah, yalikuwepo.
Na management hasikuelewana kwenye hela.
Kiufupi sio kwamba wakuelewana, kiufupi ni kwamba management yangu haijapokelewa vilivyo na kupewa taarifa zilivyo kama kawaida. Ndio maana nikapata ratiba ya kusikia brother manake amehamaki. Amehamaki, lakini mimi sikutia sana kichwani mwangu kwa sababu mimi siko huko kabisa, siko huko. Huenda labda watu wanaweza kuwa wamemind kutokana na post ilizopostiwa ilipostiwa kuhusu bango lile wakatia X. Inaweza kuwa labda ilimuuma sana kwa sababu ni binadamu, kila mtu hajakamilika, umeona. Mimi naweza nikamuelewa kwa hilo. Lakini binafsi mimi kwa sababu yeye ni bro, angenipigia hata simu ningekuwa na kauli ya kusikia kwake. Lakini kanitumia mtu mwingine kana hajaongea kama yeye bado hajaja.
Hajaja yeye. Naam, vile vile CEO Big Farious alijibu na kusema kuwa hiyo ni kiki za ni maneno ya mtaani, vile vile ni kiki. Black G anatafuta kiki na ndio maana aliposti post kama ile.
Mimi sijaishi kwa kiki, sijaanza muziki kwa kiki. Nilivyoanza nilianza kivyangu mpaka leo, mpaka kujulikana kama Black G. Sijasaidizwa na mtu kwamba eti nimefika wapi. Kila mtu aliyotaka collab na mimi alikuja kwangu kujua kwamba mimi ni kifaa. Kama wao walizungumza mimi ni kiki, fresh, hamna noma, lakini mimi sina kiki na kiki.
Kwenye maneno alisema kwenye press conference yake aliongea kwamba waache kutembelea kiki, wafanye kazi ili kazi zao ifanye kiki na sio afanye kiki. Kazi ifanye kiki, hapana wewe kufanya kiki.
Sikia nikwambia kitu kimoja. Hiyo kiki unayojua wewe kiki, labda ya pikipiki, lakini mimi kiki kwa muziki wa Burundi hapana. Kwa kiki gani sasa? Wallahi
Lakini Black G, nirudi nyuma kidogo, Big Farious yale kwenye yale aliyotamka alisema kuwa mliongea, lakini mwisho wa siku ukaja post.
mimi nakanusha, sijaongea naye. Wallahi sijaongea naye. Nikosa watoto wangu wote, mimi sijaongea naye.
Really?
Wallahi swear.
Haya aliongea kwamba mliongea naye sio kweli.
Sijaongea naye about show mimi.
Big Farious naraganira na Black G kubijanye na show, bija Big Farious yavuze yuko baganira na Black G sivyo. Black G avuga yuko batayaze imbere ya show. Black G, hizi tetesi za show haziwezi kuharibia kitu chochote.
Hamna, haziwezi kuniharibia, haziwezi kuniharibia kwa sababu ya
Ukikosa kuperform kwa ile show haiwezi kuharibia kitu chochote.
haiwezi kuharibu kwangu kitu wala haiwezi kuharibia wao kitu. Kwa sababu sisi tupo juu ya watu na watu wanafata kazi zetu. Na kama hizi tunapitia kwenye mitandao, mimi kwa ufupi naweza nikasema management yangu kweli huenda wao wanakosa na wao pia Bantu Boy wanakosa. Sivyo? Lakini haiwezi kuharibia mtu yoyote kitu chochote kile. Kwa sababu hakuna mtu alionifanya mimi kuwa mimi. Na kila mtu alipambana kivyake.
Na mwisho wa siku mkakutania mbele.
Of course tulikutana, maana tulikutana kutokea kupitia kazi zetu tukajuana. Lakini tuseme kwamba huyu anaweza kumharibia huyu kwa hichi, hapana kabisa, haiwezekani.
Tayari mna ngoma na Big Farious na mwisho wa siku zilitajwa kwenye ngoma zitafanywa video. Vipi, mlikuwa mshashoot ama bado?
Yeye ndo alochelewa kutoka Europe alikokuwa, lakini sisi tulikuwa tayari na tushalipia video kila kitu, Bantu Boy kila kitu tushalipia.
Wewe unafikiri hizi tatizo haziwezi kusukumia Big Farious kutokubali kufanya shoot, kushooting video?
Sidhani, kwa sababu mimi najua ana hikma na ni mtu ambaye anaelewa. Yeah, ni mtu ambaye anaelewa. Sidhani kama zile tatizo kwa sababu sisi tuko kibiashara zaidi. Yeah, cause sisi tulianza kutumia kuonyesha kama ni biashara kuanzia audio. Yeah, tulianza kutumia kuonyesha kama ni biashara kweli. Yeah.
Na mwisho wa siku tukaifanya biashara na tuna invest ili tupate zingine hela. Yes, ni platform show turi kumwe na Black G Jizo, turi kuri Baobab Ice Cream, ushobora kuronka ice cream ku mahera make cyane, hama ukaca uryoherwa n'ibintu byinshi sana. Nkuko nababwiye, Black G afise song yiwe nshasha. Black G, kuna neno ambao unaweza ukaambia mafans Mwaka umeshaisha, Black G ameachia ngoma hivi karibuni, mwaka ujao tukusubiri vipi?
Ya kitu ambacho ningesema kwa mafans wa Burundi na mafans wa Black G, mafans wa mziki wetu na wa East Africa wote ni kwamba moja, mimi nyimbo ya basi mimi naisha mashauzi ndo kifunga mlango wa mwaka huu. Msinitegemee kwenye show ya mtu yoyote huu mwaka, msinitegemei nyimbo na mtu yoyote. Labda tutakapofungua mwaka ndo nitajua cha kufanya. Yapo mengi ambayo yameandaliwa, lakini in this time na stop.
Mpaka mwaka ujao.
Of course, mwaka ujao ni kesho kutwa tu hapo mwanangu. Sio mbaya.
Black G hivi atatoa ngoma yoyote?
Sina shida ya kutoa nyimbo yoyote, sitoi collab yoyote.
Collab yoyote?
Labda niliyefanyaga naye collab aachie nyimbo. Lakini mimi hapana binafsi.
Hawezi toa mpaka mwaka uishe na tuanze mwaka ujao.
Sikurupuki wala sikimbizani na mtu.
Ndio maana nimeona ushageuza look.
Of course, mimi siishi kwa sababu ya mtu, mimi naishi kivyangu for myself me. Yeah, naishi kama ninavyotaka mimi.
Hii sio issue. Yes, hii ni platform show, mturonga kuri page ya Facebook kana chaîne yacu YouTube, Instagram na turi hose turi hajya, mukaronka update zigize entertainment yo iwacu mu Burundi ya 257. Of course, mukaguma mugira subscribe, like, comment, share. Black G mufise vyinshi kuri we about show, about ndirimbo yiwe afise na Isha Masauzi. Black G, ndagushimira cyane.
Eh bana, nanje ndabashimiye kabisa platform show Hegi kama kawaida, J cameraman. Eh bana, na CEO mwenyewe, salute sana, heshima kwenu sana.
Na CEO nimkumbuka leo. Unakuwa msanii wa kwanza unamkumbuka CEO.
Cause I know him, najua yeye ni nani na ni mtu gani kwangu na umuhimu wake, of course, yeah.
Of course. Yes, Exotic Spirit duhure mu biganiro bikurikira vya Platform Show.
Platform Show. Platform Show.